Si ndio bwana?
Kabisa kabisa.
Asalamu alaykum.
Wa salamu tabaraka wazima bwana.
Wazima, tunamshukuru Mungu.
Karibuni sana kwenye studio yetu, karibuni sana ofisini kwetu hapa.
Okay, asante. Kubwa lililotuleta ni hasa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea sasa hivi juu ya Uislamu, juu ya maustadhi waadhiri ambao wamekuwa wakijitokeza, hasa wewe Shafi ulijitokeza ukaona pinga lile swala la utajiri wa pete alafu kumiliki majini na kuyatumikisha. Tuliona hadharani ulijitokeza na yale yalikuwa amesemwa na Dr. Sule. Lakini kabla hatujaanza, kwanza tunataka tuwazie mwanzo kidogo, imani katika Uislamu ni vitu gani hasa vya kufata kwa mtu kuwa Muislamu safi, kwamba huyu mtu bwana ni safi na ni Muislamu?
Asante sana. Kwanza Mungu anapoteremsha manabii, yani Mungu hawezi kuleta watu wafate kitu alafu asiwape uongozo wa kufata. Hiyo itakuwa si sawa. Yani Mungu aseme fateni kitu fulani alafu asitupe nani wa kutufundisha kile kitu kufuata. Na ndio maana katika sura ya pili ya 213 Mungu anasema aliwaleta manabii. Lakini manabii wenyewe wangekuja kama wenyewe tu, si tungewatilia shaka. Mungu akawateremshia vitabu ambavyo ndio tunasema vitabu vinne maarufu. Musa alipewa Torati, Daudi akapewa Zaburi, Isa akapewa Injili, Mtume Muhammad akapewa kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo wanadamu, hasa sisi Waislamu, tunapofanya mafundisho yetu lazima tutazame Qur'ani inasemaje na Mtume katufundisha vipi kuliendea hilo jambo. Na ndio maana katika ibadati, ibada haiwi sawa, sharti ibada hiyo Mungu aielekeze na Mtume Muhammad aifundishe. Na ndio maana kuna aya katika Qur'ani Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnapotaka kufanya jambo mtizameni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndo atakufundisheni ibada itakuwa moja, ibada itakuwa hivi, hili baya, hili zuri, hili linafaa, hili halifai. Kinyume na hapo umetafuta uongofu ambao sio sahihi, hautokupeleka katika njia iliyo sawa. Kwa hiyo Waislamu tunaangalia Qur'an, Waislamu tunaangalia hadithi, lakini hatuwezi kujua Qur'ani, lazima atufundishe aliyetumwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umetosheka?
Ndiyo, kwa kiasi fulani nimetosheka. Labda ni katika utafutaji wa kimaisha kuna vitu ambavyo vinakatazwa na vingine vinaruhusiwa. Ni vitu vipi ambavyo labda vinakatazwa kwamba hiki kwa Muislamu huwezi kufanya? Tunajua labda kwenye upande wa vyakula tu kula tunajuaga kitu kimoja tu kuhusiana na nguruwe haruhusiwi, lakini labda kuna vitu vingine, kuna matendo mengine, kuna vinywaji vinazuiliwa.
Vingi sana, yani kuna vitu vingi sana. Ndio maana nikakwambia Qur'ani imekuja na sheria, vitabu vyote vinakuja na sheria, hiki halali, hiki haramu. Na ndio maana hata kusoma Kumbukumbu la Taurati 30:11 Mungu anasema nimewawekea mema na mabaya. Kwa hiyo yale mabaya Mungu nayo kayaumba kuyaleta, lakini ambaye ile msiyafanye, ule ni mtihani kwako, ili jema ndio ufanyeje. Mfano Waislamu kuna vitu vinakatazwa, pombe inakatazwa, lakini leo unakuta watu wengi wanamiliki mabaa. Ni biashara ambayo Mungu kaikataza, lakini ina faida ndani yake na ina mambo mazuri sana kiutajiri, lakini Mungu kaikataza pombe isitumike. Leo kuna zinaa, utakuta leo anajengwa magesti mengi. Guest house sio haramu, kwa maana ni nyumba ya kufikia wageni. Sijui unanielewa? Mgeni yoyote anahitajika afike pale alale ikiwa hana mahala pa kulala. Nadhani hata ukisoma katika Luka kule, Bwana Yesu alilala katika holi la kulia ng'ombe kwa sababu alikosa nyumba ya wageni. Alilala kule, nadhani una kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo nyumba ya wageni sio haramu, ila wewe unavoitumia unafanya sasa mule watu wanakuja kufanya zinaa. Kwa hiyo sasa ni chanzo ambacho wewe unapata pesa lakini kina uharamu ndani yake. Kwa hiyo kuna vitu ndani ya Uislamu ni haramu. Mfano hivyo nimekuambia pombe, hizo magesti ambayo hayatochunga mipaka ni haramu. Kuna vitu vingi ambayo Mungu katuambia hivi, unaweza ukatafuta pesa kwa hivi, lakini ukatafuta katika haramu, wizi, ujambazi, kuua mtu, kudhulumu mtu, kunyanyasa mtu, yani kuchukua haki ya mtu, yote hayo yanaingia katika uharamu wa hivyo vitu.
Okay. Sawa kabisa. Katika Uislamu, yani Uislamu unavyojengwaga picha kwa watu wa nje wanaotazama nje kwamba kuna uchawi, kuna majini, kuna hivyo visomo kama Badri.
Hivi vitu vinaweza viwekaji vionekane ni sawa, je, vinakubalika kwa Mwenyezi Mungu au ni vitu ambavyo vinafanyika pembeni lakini vipo ndani ya Uislamu?
Asante sana. Kwanza, uchawi ni amali mbaya. Mtu anapofanya uchawi manake amefanya jambo ambalo la kukufuru. Na kwa sheria za Kiislamu ukifanya uchawi manake umetoka katika Uislamu. Ni amali ya kikafiri dhahiri kabisa. Na huu uchawi nataka niuelezee kidogo. Mara nyingi watu wanasema Uislamu, naona kama wewe swali lako ulivyouliza kwamba Uislamu labda na Uislamu kitabu chao Qur'ani, kwa hiyo ina maana automatically kwamba kwa sababu Uislamu wanatumia Qur'ani, Qur'ani kitakuwa kitabu ambacho kinafundisha uchawi.
Ndio.
Lakini mimi nataka nikuulize, Qur'ani na Biblia kimetangulia kitabu gani?
Sisi tunavyojuaga kwa miaka tunasema Biblia imeanza ikaja Qur'an.
Asante sana. Sasa ukisoma Biblia Matendo ya Mitume 13:8, kuna mtu anaitwa mchawi, anaitwa Bar Yesu, ambaye alikuwa anafanya uchawi kipindi hiko, anaitwa Bar Yesu. Sasa mtu akisema Uislamu na Qur'ani umeleta uchawi, Uislamu hamna Qur'ani, hamna Biblia, ipo uchawi upo, umeletwa na nani? Sijui umenielewa?
Ndio.
Hiki kitabu cha Qur'ani kimekuja kabla, yani baada ya Biblia. Biblia ndio ilikuwa mwanzo, kikaja Qur'ani. Tuwashumu na Uislamu labda umekuja hivyo baada ya Biblia, tuwashumu tu kwa maneno ya watu wanayosema. Lakini Biblia inaonekana sasa kuna mchawi. Kama Qur'ani inafundisha uchawi, huyu kajifunza wapi uchawi? Na Qur'ani wakati huo? Hivi umenielewa vizuri? Lakini Qur'ani haipo, lakini kinaonekana kuna uchawi unafanyika.
Nakuelewa.
Na watu wanasema Qur'ani ndio imeleta uchawi, lakini wakati huo hamna Qur'ani, kipo kitabu cha Biblia. Lakini ndani ya Biblia tunaonyeshwa kwamba upo uchawi. Sasa huyu mchawi kajifunza wapi wakati Qur'ani haipo? Kwa hiyo basi utapata jawabu kwamba uchawi ulikuwepo kabla Uislamu, uchawi ulikuwepo kabla Qur'ani. Na historia ya uchawi kwa mujibu wa Qur'ani ni historia ambayo uchawi ulishuka na malaika Bibabila, Haruta wa Maruta ndio waliokuja na uchawi. Unaweza ukaniuliza sasa, kwa nini Mungu alete uchawi tena wakazi gani wakati watu tunalogana? Mungu kakuleta duniani, kuna vitu kakuleta wewe akupime. Kama Mungu asingekuwekea dhambi, wewe ungejuaje kama hii dhambi? Sawa. Kwa hiyo Mungu lazima akuwekee mema na akuwekee na mabaya. Alafu ili baya atakwambia wewe bwana we, nyie simulizi hii baya msilifanye hili. Ukilifanya manake wewe ndio utakuwa umefanyaje? Umekengeuka amri ya Mola wako. Lakini kama asingekuwa anakwambia hili baya hili, unajuaje sasa unalifanya vipi? Sasa mtu analeta akili anakwambia, kwa hiyo haya mabaya yameteremka kwa Mungu. Ndio, kwani vitu vyote duniani kaviumbana? Kuna Mungu mwingine anaweza kuumba? Kwa hiyo wewe unaliona jema, unaloliona baya, unaloliona zuri, unaloliona ovu, vyote hivi Mungu yeye ndo anahusika kuumba. Kwani hata huyo shetani kamuumba na? Unaweza ukajulia sasa, Mungu wewe ulikuwa na haja gani kutumbia shetani anakuja kutupoteza? Si ungeiacha tu dunia imekaa sawa tungekuwa ule ndo mtihani wa kuambiwa wewe sasa, bwana huyu anakupoteza, usishirikiane naye wewe. Bwana hii zinaa dhambi, zinaa unaiona hii dhambi. Kwa hiyo vyote Mungu, hata ukisoma Maombolezo 3:37, je, kinywa cha aliye juu hayatoki mema na maovu? Kwa maana hata Biblia inatambua Mungu anaumba mema, anaumba maovu, lakini maovu yanakuwa ni mtihani wa kupimwa kwako. Kama vile shule unavyoona watu wanavyopewa mtihani, huyu kakosa, huyu kapata, lakini yote yale yanafundishwa. Kwa hiyo Mungu kaumba mema na maovu. Sasa uchawi kweli kautengeneza Mungu, kauleta Mungu, na kabla Qur'ani uchawi upo. Lengo nini? Akupige mtihani wewe. Ukiufanya uchawi umekufuru. Leo kuna zinatengenezwa bunduki, leo vinatengenezwa visu, watu wana mapanga.
Ndio.
Kwani kisu kazi yake kuua? Mimi nikija nikikuua we na kisu nitapata dhambi?
Ndio.
Kwa nini nitapata dhambi wakati visu wametengeneza wenyewe? Kwa nini nipate dhambi bunduki wametengeneza wenyewe? Wametengeneza, lakini hiyo usiitumie hiyo, kuna mahala pake pa kutumia. Iko kisu hakitumiki, yani wewe umebadilisha matumizi ya kile kitu. Kwa hiyo mtu anayefanya uchawi kwanza ametoka kwenye Uislamu. Na uchawi huu wanaunasibisha na Uislamu kwa sababu ya Nabii Suleiman alayhi salam. Nabii Suleiman Mungu alimpa pete. Umeona, ambayo nadhani baadaye una swali la kuniuliza. Mungu alimpa pete. Lakini Mayahudi ile pete yake ilivyokuwa inafanya kazi, Mayahudi hawakuitakidi kwamba Suleiman ni nabii. Wao walisema Suleiman ni mfalme na ufalme wake unapatikana kwa ile pete yake ya maajabu iliyokuwa nayo. Sawa, kuna kitabu kinaitwa Solomon Ring, yani pete ya Suleiman. Wale jamaa ndo wakazungumza, wakawa wanamnasibisha Suleiman ni mchawi na sio nabii, na uchawi wake unapatikana kwa ile pete aliyokuwa nayo. Sasa wale Wayahudi ndio waliotengeneza hii fitna hii. Umenielewa? Wakatengeneza hii fitna ya pete hii kwamba Suleiman ukichukua pete yake tu ana lolote yule. Ile pete yake sio unabii, ile pete yake ni kwa ajili ya uchawi wake na yule ni mfalme tu. Wakaondoka na hili jambo. Waarabu nao walipokuja wakatumbukia, wale wasiopenda Uislamu wakasema kweli Suleiman ametengeneza ana pete. Wakamwambia pete ya Suleiman imetengenezwa kwa madini ya aina mbili. Wakasema wametengeneza kwa metallic na madini ya chuma. Na wanasema wakati anapotaka kuamrisha majini waovu huwa anabonyeza sehemu ya chuma, na anapotaka kuamrisha majini wazuri anabonyeza sehemu ya metallic ile. Na wanasema Suleiman mtu ambaye aliyejenga ile Palestina Masjid al-Aqsa, wanasema alikuwa ni Myahudi mmoja mchawi sana. Suleiman alimpa yule ajenge, wanasema ili mradi Suleiman anataka kujifunza vitu vya uchawi kwa yule mtu, lakini sio Uislamu. Nisikilize, propaganda zinatengenezwa kumtengenezea Suleiman. Na yule bwana wanasema baada ya kumaliza aliuawa na Suleiman. Ukiwauliza kwa nini alimuua, wanasema yule bwana alikataa kutoa zile siri za uchawi anaofanya kwa Suleiman, kwa hiyo Suleiman akamuua. Lakini maneno haya Qur'ani haikubali, hadithi haikubali, wanazuoni hawakubali, ni maneno Mayahudi walioyatengeneza katika kitabu chao kwa ajili ya kumkataa Suleiman na kumchafua. Na ndio maana Mungu anamsema, anamsafisha Suleiman katika Qur'an, wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru. Suleiman hakukufuru, lakini mashetani walikufuru. Yuallimuna nasa sihra, wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo uchawi sio amali ya Kiislamu. Muislamu akishiriki kwenye uchawi sio Muislamu tena. Shehe, Uislamu wakubali kwenda kuomba makaburi, Uislamu wakubali kwenda kuomba mizimu, Uislamu wakubali mambo ya kijinga. Uislamu umenyoka hivi, asikudanganye mtu. Na mafundisho yote yapo katika Uislamu. Ukimwona mtu anaongea, huyo anaongea kitu asichokijua, shehe. Sawa bwana. Lakini ukitaka kusoma unaona Uislamu umenyoka kila mahala. Kuna kitu nataka nikupe faida. Watu wengi sana wanapiga kelele. Elimu anaweza kuwa nayo lakini ufahamu. Hivi vitu viwili tofauti, elimu na ufahamu. Ufahamu Mungu anakupa tu. Sa elimu unakwenda kuisomea, lakini unaweza kuwa na elimu lakini ufahamu wako ukawa mdogo, yani kufahamisha lile jambo kwa watu kwamba wewe umeelewa nini katika jambo hili. Kwa mfano Suleiman na Daudi. Twende wewe kwa Suleiman na Daudi. Suleiman ni mtoto wa Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme. Unaelewa bwana? Daudi alikutoa hukumu siku moja ambayo sio sawa katika kiti cha hukumu. Kuna jamaa alikuwa na kondoo anakuja kulisha katika shamba la mtu. Alipokuwa analisha katika lile shamba, yule mwenye shamba akaenda kulalamika kwa Daudi. Daudi akasema, wewe kwa sababu usikii kila siku mazao yanaliwa hapa, sasa leo hawa kondoo wote mimi nampa huyu mwenye shamba kuanzia leo wa kwake. Umeona Daudi anavyohukumu hivyo? Suleiman yuko pembeni, yuko mdogo hata balegheana, anaona lile jambo. Anamwambia baba, nipe mimi hukumu bwana. Unaiweza? Akaambia sana, anaiweza, yuko bwana mdogo. Mungu anasema fafahimnaha, tukampa fahamu. Na kufundisha neno fahamu Tukamfahamisha, tukampa fahamu kwa lile jambo kulifahamu lilivyo.
Ndio.
Akamwambia hukumu, akamwambia nikihukumu huku itaonekana sio hukumu, hukumu ili iwe hukumu nikae kwenye kiti iko cha hukumu. Kwa mfano hakimu akikuhukumu ndani ya daladala ndo hukumu hiyo?
Hapana.
Ili iwe hukumu tumuone kule kiti cha nini?
Mahakamani.
Mahakamani kwenye kiti chake kakaa, tunajua sasa huyu kweli hakimu. Lakini sio tunakutana mtaani jela miaka 6. Kwa hiyo Suleiman akamwambia babake, mimi nataka nikae kwanza hapo, alafu ndo hukumu yangu itakuwa ya kweli. Akamwambia kaa, akakalia kiti cha ufalme kile cha hukumu. Akamwambia wewe mwenye kondoo, kwa sababu umelisha kondoo wako kwa shamba la huyu bwana, umekula yale mashuke wamekula, lakini mvua zinanyesha, haya mashuke yataota tena.
Alafu mazao yatafanyaje? Yataota kwa kipindi hiki. Sasa mimi ninavyohukumu hawa kondoo kuanzia leo nampa huyu, lakini sio wa kwake. Akaline maziwa, akanyonye maziwa, akavune maziwa, auze yale maziwa mpaka mashuke yake yajae zaidi.
Yaja zaidi.
Alafu yakishakuwa utachukua kondoo wako na huyu atachukua nini? Mashuke yake. Unaonaje hiyo hukumu?
Ndio kidogo ina afadhali.
Asante sana. Kwa sababu shida si alikuwa mashuke yake. Kipindi cha mashuke hiki sasa, wakati anakuwa tunamfidia na maziwa, wakati anasubiria yale mashuka yakue ili achukue yale mazao yake. Na kweli alipokuwa mazao alipozaa kambe yamezaa, Kipindi kile alipowala wanyama si alikuwa kama hivi?
Ndio.
Basi chukua mazao yako mrudishie kondoo. Huu ni ufahamu sasa unakuwa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuwa na elimu lakini ufahamu wa kufahamu lile jambo kwako ndo likawa shida. Umenielewa? Wewe umelifahamu vipi? Ndio tunapobishana sasa watu hapa. Kwani wewe umefahamu vipi? Mi bwana ufahamu wangu uko hivi. Hata wanazuoni wanakuna wanatofautiana katika ufahamu. Bwana hii nimefahamu 1 2 3. Mimi nimefahamu 1 2 3. Kwa hiyo uchawi sio amali ya Kiislamu. Ukisoma sura ya pili aya ya 102, uchawi ni amali ya kikafiri, na anayefanya uchawi anaingia katika ukafiri, anatoka katika Uislamu.
Okay. Sawa kabisa. Tunasikia kwa sababu kiukweli mimi sisomi Qur'ani, ila nasikia watu waliosoma Qur'ani kwamba majini yameongelewa ndani ya Qur'ani na kwamba majini ni mali ya Waislamu. Waislamu wanashirikiana na majini katika kuswali na katika kuyafanyia mambo mengine. Ili labda likoje?
Kwanza majini sio mali ya Waislamu. Hata Biblia inasema vyote ni mali ya Mungu. Au sio hivyo?
Vyote vilivyoomba ni mali ya Mungu sana.
Ni mali ya Mungu vyote, na majini wameumbwa na Mungu. Tunavyotofautiana baina sisi na watu wengine kuhusiana, je, majini wametakiwa kuja kufanya ibada? Umeelewa? Sisi Waislamu tunasema majini kwa sababu viumbe na wao wameletwa duniani kumwabudia Mungu. Hawakuletwa duniani kufanya machafu. Sijui umenielewa?
Ndio.
Majini na wao wameletwa kwa sababu ya kufanya ibada ya Mungu. Kwa hiyo wanaishi duniani na wao wanafanya ibada ya Mungu wao aliyewatuma, kwamba nimeleta duniani mfanye ibada. Hiko ndo tunachokosana. Watu wengine wanachukua majini kwamba ni waovu. Lakini swali la kujiuliza, hivi Mungu aumbe kitu kiovu kisitake kumwabudia? Kwamba wewe muovu tu, je, ukiamua kurudi kufanya ibada? Wao wanachukua automatically ya majini kwamba ni wadudu wabaya wabaya wa a. Majini ni viumbe kama viumbe wengine, labda ili jina ya watu ndio linawapa shida. Na majini ni viumbe ambavyo wanatakiwa wafanye ibada, na majini nao wanafanya ibada. Kwani mimi nikuulize kitu. Ukisoma Marko 3:11, mashetani wanamwambia Bwana Yesu, wewe ndio mwana wa Mungu. Kwa imani ya Kikristo walipatia, walikosea?
Ilikuwa ni kweli mwana wa Mungu.
Sasa kuna shida gani? Mashetani wanamwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Wanakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na huku duniani kuna watu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo mashetani nao wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu, ngoma draw basi. Na wapo majini wanaokataa kwamba Yesu sio mwana wa nani? Wa Mungu. Na wapo Waislamu wanasema Yesu sio nani? Wa Mungu. Kwa hiyo watu wamegawana 50-50. Waislamu wanasema sisi tumechukua wema, upande wa pili wamechukua waovu. Nataka nikufundishe kitu ukielewe sasa leo. Kuna utofauti baina ya jini na shetani.
Okay.
Umenielewa? Shetani ni sifa anayokuwa nayo binadamu, anayokuwa nayo jini anapoasi, anaitwa shetani.